Karibu katika taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, blogs, website na hata mitandao mingine ya picha zaidi. Na hii leo basi, ikiwa ni siku ya Jumatatu, baada ya taarifa nyingi kusambaa kuhusu kifo cha bondia Thomas Mashali, kuhusu utata wa kifo chake umeendelea pia kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mimi ndio babake mzazi, anaishi hapa Tandale. Taarifa zilizokuja ni za sahihi na amefariki, na hivi tunatafanya utaratibu wa kwenda kwanza polisi, taratibu za watakavyotupa ruksa ya kuchukua mwili tuendelee na mazishi. Mimi nilikuwa nyumbani nimelala kwenye saa 9 hivi, wamekuja vijana fulani usiku, wamenigongea sana mlango, sikutaka kufungua, nimegonga sana na mateke. Nikaambia vijana, vipi? Oh, si tumekuja hapa, wewe ndio mzee wake? Ndio. Amepigwa vibaya sana mpaka wamempasua sana kichwa, amepelekwa Sinza Palestina kabisa. Nimwamshe dada yake huyo na dada yake mwingine ambaye anakaa Mabibo, nikawapigia simu wakaja, na mdogo wake Chale yuko hapa, ndio akaondoka kwenda mpaka Palestina. Palestina wakaambiwa kuwa amekushapelekwa Muhimbili. Fika kule Muhimbili, basi ndio akakuta kila kitu kimeshaharibika, na kwa hiyo amekusha fariki. Jana tulianza kuwasiliana naye muda wa mchana kama saa 6, 6:30 au saa 7 hivi, kaniletea message ambayo bado ninayo hapa, kaniambia baba, bado niko kwenye kikao, kwa hiyo mambo nikimaliza kikao nitakujibu baba. Ndio kwa mara ya mwisho tumekushawasiliana naye tena, hapo zaidi hapo hakuna mpaka sasa hivi. Kwa kweli hata kilichomuua kwa kweli siwezi kusema nikawa shahidi wa uongo, sijui, ila tu taarifa nilizozipata kuwa amepigwa sana, ameumizwa kichwani na ubongo umetoka, ndio hilo nilolipata mimi walivyokwenda kumuona huko Muhimbili. Kinachoendelea sasa hivi ni tunataka tuende tukapate ripoti ya polisi, alafu tupate ruksa ya kuweza kuchukua mwili kama itawezekana leo au kesho, tuweze kuandaa namna ya mazishi.
Mimi naitwa Francis Miayusho. Thomas Mashali ni kama blaza wangu na ni kama ambaye ni trainer wangu mimi ambaye nafanya naye mazoezi. Mashali ndani ya siku 2 siku 3 waga niko naye muda wote, hata kama anaenda Bagamoyo, lakini bado niko naye sana mimi hapa. Na kusema kweli, jana tulikuwa wote na Mashali kuanzia mida ya asubuhi mpaka saa 9 tulikuwa kwenye kikao cha mambo ya boxing haya, kwa sababu wanazingua sana kwa masuala ya boxing. Baadaye tulikuwa naye mpaka mida ya saa 9 akaniaga Mashali kwamba anaenda Kimara. Kutoka pale aenda kwanza Mabibo, kutoka Mabibo tukaseta ameenda Kimara. Sasa kwa Kimara yuko kwenda huko alikuwa anakunywa bia mbili tatu zile, unajua tena baadaye wataenda kusikia story kwamba Mashali kuna mtu kwamba amegombana naye pale, amemchenjia, ameanza kumwitia kelele za mwizi mitaa Kimara huko. Kwa hiyo akamchangia raia, amempiga na kumpiga kumpeleka hospitali, amefariki. Mimi nimepata taarifa hizo usiku, napigiwa hospitali kwamba yuko Palestina Sinza, mara mpaka akahamishiwa Muhimbili, mpaka asubuhi napata taarifa kwamba bwana ndugu yako amefariki.
Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anatarajiwa hii leo kuwa kule Nairobi nchini Kenya kikazi, ambapo ni mara yake ya kwanza anaingia huko mara baada ya kuingia madarakani na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye ziara hiyo ya siku 2, Rais Magufuli anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake na pia kuzindua barabara mchepuko ya Southern Bypass iliyopo jijini Nairobi. Barabara hiyo ambayo inaunganisha maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi kwa barabara za juu na chini ni moja kati ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali ya Kenya kupunguza msongamano wa magari katika jiji hilo kuu. Rais Magufuli pia anatarajiwa kuwasili kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Katika ziara hiyo pia Rais Magufuli anatarajiwa kutembelea kiwanda cha maziwa cha Eldoville kilichopo Karen jijini Nairobi. Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo ipo katika mitandao ni kwamba mtoto mmoja wa kiume ambaye picha yake ilipata umaarufu kwenye mitandao huenda ikasababisha kijiji kizima kupata elimu. Jack amekuwa mmoja wa wanafunzi maarufu nchini Afrika ya Kusini tangu watu waanze kusambaza picha yake huku wakifanyia utani picha hiyo. Hata hivyo, Jack anaishi umbali wa kilomita kadhaa kaskazini katika kijiji kimoja kilicho mashariki mwa Ghana bila ya kufahamu umaarufu aliopata. Ukweli ni kwamba mwishoni mwa wiki iliyopita hata mtu ambaye alipiga picha hiyo hakuwa na habari kuwa picha yake imepata umaarufu. Mpiga picha Carlos Cortez alisafiri kwenda nchini Ghana mwaka 2015 na kufanya makala kuhusu Solomon Audaf ambaye ni msanii aliyekuwa akirejea nyumbani kutoka Marekani. Picha ya Jack ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 4 ni kati ya mamia ya picha zilizopigwa wakati Audaf alikuwa akiwafunza watoto sanaa. Wakati alipogundua kuwa picha hiyo imeanza kupata umaarufu, hakujua nini cha kufanya. Hapo ndipo sasa Audaf ambaye anaishi Marekani tangu umri wa miaka 16 alianzisha mchango akiwa na matumaini kuwa huenda mchango huo utawezesha watu kuendelea kupata elimu wakiwemo watoto wengine kama alivyo Jack kijijini mwao. Ndani ya saa 24 pekee kampeni hiyo ilichangisha dola 2,000. Audaf amesema kuwa fedha hizo zitatumiwa kuleta mabadiliko makubwa kwa watoto wa eneo hilo.
Tukisalia bado katika mitandao ya kijamii, taarifa nyingine ambazo zimepewa ukubwa na zimeendelea kutrendi ni kama hii ambayo ameweza kuiposti Alex Kasengo. Anasema hapa, nikiwa kama mtaalamu wa masuala ya dharura na uokoaji, bado kama nchi tupo nyuma sana na mambo haya. Je, ikitokea ndege mfano Boeing 767 ikaanguka kati kati ya jiji wakati ikitua, tunaweza kweli kukabiliana na tatizo hilo ikiwa tu basi tunashindwa kuzima na kuokoa watu? Nashauri tufanye emergency drilling nchi nzima, mazoezi ya kukabiliana na dharura ya kutosha, hata quarterly mara tatu kwa mwaka, yawe ni mazoezi ya kuzima moto kwenye magari pia, sio ya uwanja wa ndege pekee, wakati tuna magari mengi kuliko ndege. Pia magari yetu yanapata ajali za moto zaidi kuliko ndege. Wataalamu wapo wanaweza kufanya hayo, lakini tatizo ni system. Nimechukizwa sana na watu kupoteza maisha, jambo ambalo lingezuiliwa. We need to test our level of speed to the scene and capability of our equipment and people's response. I'm just thinking. Ndivyo alivyomaliza kwa kuandika katika ukurasa wake huo wa Facebook, anaitwa Alex Kasengo. Hebu tumsikie akifafanua zaidi kama mtaalamu alivyosema.
Kufuatana na tatizo lililotokea jana la basi na Semtela kugongana maeneo ya Kimara, nafikiri ni wakati mzuri sasa kwa serikali yetu kuwa na mpango sahihi wa kukabiliana na dharura, yani emergency response and preparedness plan, ambayo ingesaidia kabisa kuweza kusaidia kuokoa maisha ya watu na vifaa vile vilivyopotea sehemu ile. Lakini nafikiri hiki ni kipimo na lazima tujue ni wapi tuliposhindwa. Kwa hiyo muhimu zaidi ni serikali kuweza kuiweka wazi hiyo nyaraka ipo kabisa, ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, yani namna ya kukabiliana na majanga. Kwa hiyo pia, lakini mbaya zaidi imeandikwa kwa Kiingereza, bora ingeandikwa kwa Kiswahili ili kila mtu aweze kuipata na kuisoma, yani iwe wazi kama ilivyo kwa katiba, na ikiwezekana kabisa iwekwe kwenye serikali, ofisi za wakuu wa wilaya, watendaji, ili iweze kusambazwa na mara kwa mara kwenye mikutano yetu pia iwe ni mada, iweze angalau kuletwa kwenye mada watu wakaijadili. Pia muhimu, ni vizuri sana tuweze kufanya angalau majaribio. Mara nyingi huwa yanafanywa pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, lakini pia ingekuwa vizuri yakafanywa hata labda kila baada ya miezi 3, yani quarterly, yakafanywa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa makini, watu wanakuwa na tahadhari ikiwa itatokea dharura watafanya nini. Sasa tulivyo ni ngumu sana watu tukishapata matatizo si rahisi kabisa kujua tufanye nini. Kwa hiyo mimi nashauri serikali kabisa iweze kuwa na huo mpango hata kila baada ya miezi 3, na kila iwe sehemu, sio Dar es Salaam tu, mikoani, wilayani. Najua kuna wataalamu kabisa ambao wanaweza kusimamia hili zoezi. Tukifanya hivi tutakuwa vizuri, yani tujue kabisa ikitokea kitu fulani, kama wananchi inabidi tufanye nini, turipoti kwa nani na tufanye nini ili kuokoa maisha ya watu na binadamu. Utakuta mtu ameshanasa kwenye gari anavutwa, mtu ameshaumia anabebwa, huwezi kujua ameumia wapi, mfupa gani. Unavyozidi kumbeba unazidi kumuumiza zaidi, au pia ukakata mishipa yake ya damu, akavuja damu, akapoteza maisha. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri sana kwa serikali yetu kuweza kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba hata likitokea kesho tuweze kukabiliana nalo kabla hata polisi au zimamoto hawajafika, basi wananchi wanaweza kawa wameshasaidia.
Taarifa nyingine zilizoweza kuchukua na kukuna vichwa vya wengi ni baada tu ya ushindi wa Miss Tanzania 2016, ambapo hii leo ikatolewa taarifa kwa umma kuhusiana na upotoshaji wa taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mshindi wa shindano la Miss Tanzania. Baada ya kutokea kwa taarifa mbalimbali, wengine wakifanya kejeli na hata wengine wakidiriki kufika mbali zaidi na kuanza kuonyesha baadhi ya matokeo wakidai kuwa ni ya huyo mlimbwende wa Tanzania kwa mwaka 2016. Ikumbukwe kuwa Miss Tanzania 2016 pia amekuwa akijihusisha na shughuli za utetezi wa masuala ya kijamii, hasa watu wanaoishi mazingira magumu, pamoja na kampeni za kutokomeza ukeketaji. Wiki moja iliyopita alitoa makala fupi kuhusu ukeketaji unaofanyika katika jamii yake ya Kimasai. Yeye mwenyewe ni mhusika. Tuitizame basi video hiyo alafu tuone.
Mitandao ni pamoja na ile mwanamuziki Nice Lucas Mkenda, Mr Nice, bado ameendelea kutikisa vichwa vya habari nchini Kenya, ndiko aliko hivi sasa akifanya shughuli zake za muziki. Kituo cha NTV Kenya, Rashid Abdalla akiwemo, ametwiti akisema kwamba mikiki ya sanaa, maisha ya usanii yalivyobadilika kwa Mr Nice, #NTV sasa @RashidAbdalla na kadhalika. Kituo kingine cha KTN nacho kikafanya mazungumzo naye Mr Nice, Nice Lucas Mkenda, na kumuoje ameamua vipi kuipeleka albamu yake mpya inayoitwa Kioo nchini Kenya, na hapa tujiunge nao kidogo tuangalie alivyokuwa akisimulia.
Nina mazoea ya kutoa albamu, sio nyimbo moja moja. Kwa hiyo nimetoa albamu mpya saa hii na ndo nimewaletea rafiki zangu wa Kenya. Inaitwa Kioo. Na nikasema kwa sababu Kenya ni moja ya nchi ambazo zimenifanya kama Mr Nice. Naamini kabisa marafiki zangu wa Kenya na fans wote wa Kenya ni waaminifu kwangu, wananipenda kwa roho moja, sio kwa sababu tu tukionana. Nikasema itakuwa ndio nchi ya kwanza kuitembelea na kuweza kuwapa albamu mpya ya Kioo.
Kutoka katika mitandao hii leo sina la ziada. Niite Sofia Kesi. Kesho katika mitandao yatakuwepo mengi tu ambayo yamejiri. Mimi na wewe tutaendelea kuhabarishana. Kwako Godfrey Kusolwa.